Karibu. Polisi nchini Kenya wanachunguza kupotea kwa watoto sita katika kisa kinachoshukiwa kuwa na uhusiano na makundi ya kidini yenye itikadi kali ambayo yanawataka waumini kufunga hadi kufa. Katika taarifa ya mapema wiki hii, serikali ilisema mwili wa mtu mzima na mafuvu mawili ya kibinadamu yalitolewa ardhini yalipokuwa yamezikwa katika msitu wa Chakama, kaunti ya Kilifi katika pwani ya Kenya. Watu 11 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kujihusisha na imani potofu, hali inayoonekana kuwa sawa na maafa ya msitu wa Shakahola katika eneo hilo hilo miaka 2 iliyopita. Katika kisa cha Shakahola, zaidi ya watu 400 walifariki baada ya kubadilishwa imani zao kiimani kwa kufunga hadi kufa ili waende mbinguni. Leila Mohamed ana maelezo zaidi.
Maafisa usalama wanaendelea kuzingira boma hii iliyoko kijijini Binzaro, lokesheni ya Chakama katika kaunti ya Kilifi, pwani ya Kenya. Mmiliki wa boma hii anazuiliwa na polisi pamoja na wengine 10 kwa tuhuma za kuendeleza imani potofu na kutoa mafunzo yenye itikadi kali kwa watu ambao sasa wanahofiwa kufunga hadi kufa.
Tulipopata habari kupitia wananchi kutoka hiyo area, tulituma askari wakaenda huko kwa ground. Walipoingia kwa hiyo familia, the homestead ya huyo the owner, walikuta watu wanne walikuwa hapo ndani, na hao watu wanne walikuwa mwanaume mmoja na wanawake watatu ambao tuli rescue na tukapeleka Malindi Sub County Hospital for treatment, na tukaanza investigation very fast kuangalia ni nini ilikuwa inaendelea hapo.
Uchunguzi huo ulifichua vifuvu viwili vya watu wazima na mwili wa mwanamume vilivyoondolewa katika kichaka hiki, hali ambayo mamlaka hapa inahofia ni maafa sawia na yale yaliyotokea katika msitu wa Shakahola uliopo katika kaunti hii ya Kilifi mnamo mwaka 2023. Maiti hiyo inazuiliwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Malindi kwa pamoja na vifuvu, huku mshukiwa mkuu akizuiliwa na polisi pamoja na wasaidizi wake watatu. Polisi aidha wanasema kwamba watu wengine watatu wanazuiliwa kwa tuhuma za kumuuzia shamba mshukiwa huyo ambaye anashutumiwa kuwasajili watu katika imani hiyo ambayo inatekeleza maswala tatanishi kama ibada ya kufunga hadi kufa.
Tumearrest main suspect. Ile mpango tuko nayo sasa, tunataka tuangalie kwa umakini kama kuna uhusiano kati ya huyu mama na wale watu wa awali wa Shakahola.
Washukiwa hao walifikishwa mahakamani Jumatano wiki hii, idara ya polisi ya uchunguzi wa jinai DCI wakiomba mahakama kuwapa muda wa kuwazuia washukiwa wakikamilisha uchunguzi na vilevile wakiitaka mahakama kuwapa idhini ya kufunga eneo hilo kwa ajili ya kukagua ardhi kutafuta kama kuna miili mingine iliyozikwa pale. Polisi wanashuku kwamba waliookolewa Chakama ni mwanamume na mke wake ambao waliripotiwa kutoweka kule Siaya, magharibi mwa Kenya mnamo Aprili 15 mwaka huu. Ripoti zinasema kwamba wawili hao waliondoka na watoto sita ambao hawakupatikana kwenye boma hili na hadi kufikia sasa hawajulikani walipo.
Kama ulikuwa na watoto wanane and you cannot account, definitely you are a suspect.
Leila Mohamed, BBC, Nairobi.